Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, karibu kuweza kutazama kile ambacho kamera ya mwandishi tumekumulikia siku hii ya leo. Siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Kama unavyojua kwamba Simba bwana itakwenda kuumana na timu ya ASEC Mimosa hivi karibuni, na tarehe yao ilikuwa ni tarehe 24 kama sikosei, lakini ikaweza kurudishwa hadi tarehe 23. Kwa hiyo Simba Sports design kama ikaweza kuachana na kile kiporo ambacho ilitakiwa kwenda kukipiga cha NBC na kuingia sasa kambini rasmi kabisa kwa ajili ya kwenda kuivaa ASEC Mimosa kwa ajili ya kutafuta kwenda katika hatua ya robo fainali. Sasa leo tukaona tukumulikie kunako viunga hivi vya wekundu wa Msimbazi, ambapo kuna habari kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema ni njema kwamba Simba bwana ishindwe tu yenyewe huko CAF. Habari kamili ni kwamba kikosi cha Simba Sports kinajiandaa kuondoka nchini kwenda Ivory Coast kuwahi pambano la ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosa utakaopigwa Jumaa hii, huku timu hiyo ikirahisishiwa kazi baada ya wenyeji kutokuwa na huduma ya mshambuliaji anayeongoza kwa mabao kwenye mechi za makundi Sankara Karamoko. Nyota huyo bwana aliyekuwa akihusishwa na Yanga katika dirisha dogo la Januari na kukwama katika dakika za mwisho kisha kuibukia klabu ya Wolfsberger ya Asia huko Austria. Sasa ameondoka ASEC Mimosa akiwa na rekodi tishio, jambo linaloweza kuleta faida kwa Simba Sports katika mchezo huo. Japo kocha Abdelhak Benchikha amevunja ukimya na kusema hababaishwi kwa hilo. Simba Sports bwana inahitaji ushindi katika mchezo huo ili kujihakikishia nafasi ya kutinga robo fainali, kwani hadi sasa imekusanya pointi 5 ikiwa nafasi ya pili nyuma ya ASEC Mimosas inayoongoza na pointi 10 ikitangulia hatua ya robo fainali kutoka katika kundi B. Sasa iko hivi, hadi anaondoka Sankara ndiye aliyekuwa kinara wa mabao wa ligi ya mabingwa Afrika akiwa amefunga 4 na kuchangia 1, yani asisti kati ya 7 iliyofunga timu hiyo, akiwa ametumia jumla ya dakika 89 tu kwa michezo minne iliyocheza ASEC katika hatua hiyo ya makundi. Sasa kukosekana kwa nyota huyo bwana ni faida sana kwa Simba Sports ambayo inaingia katika mchezo huo, huku ikiwa na kumbukumbu ya sare ya bao 1-1 mechi ya kwanza zilipokutana kwa Mkapa Novemba 25 mwaka jana, ambapo Sankara aliingia kipindi cha pili dakika ya 76 akichukua nafasi ya Mose Kabore na dakika moja baadaye aliasisti bao la Serge Pok. Lakini mchezo wa Jwaneng Galaxy ulioisha kwa ASEC kushinda mabao 2-0 Desemba 9 mwaka jana, alicheza dakika 45 na kufunga yote mawili, huku kwenye marudiano yaliyopigwa Desemba 19 alicheza kwa dakika 1 na kufunga bao katika ushindi wa mabao 3-0. Mechi na Wydad Casablanca ambayo ASEC ilishinda bao 1-0 ilikuwa ni Desemba 2 mwaka jana. Sankara aliingia dakika ya 64 akichukua tena nafasi ya Kabore na kufunga dakika ya 72, hivyo kuonyesha alivyokuwa muhimu na kukosekana kwake kunaweza kuipa faida Simba Sports Club.
Sasa hata hivyo bwana, licha ya faida hiyo ambayo Simba inaenda kuipata, huenda isiwe rahisi, kwani rekodi zinaonyesha katika mechi mbili za michuano ya CAF zilizokutana na ASEC ugenini haijawahi kushinda, na mara ya mwisho kwenye makundi ya kombe la shirikisho misimu miwili iliyopita ilifungwa mabao 3-0, mechi iliyopigwa Machi 20 mwaka 2022. Msimu huo Simba Sports ilimaliza nafasi ya pili katika kundi D na pointi zake 10 sawa na RS Berkane ya Morocco iliyokuwa kinara, ila zikitofautiana mabao ya kufunga na ASEC Mimosa ikimaliza ya tatu na pointi 9, wakati US Gendarmerie ikiburuza mkia na pointi 5. Hata hivyo, kocha Benchikha alisema kama benchi la ufundi na wachezaji kiujumla wanatambua umuhimu wa mechi hiyo, kwani matokeo mazuri ndiyo yatakayoweka sehemu nzuri ya kusonga hatua inayofuata. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema yeye mwenyewe. Nami nanukuu kama ifuatavyo, anasema kwamba tunacheza na timu nzuri, ndio maana wapo sehemu walipo sasa. Hatupambani na mchezaji mmoja kwa sababu tunachokiamini wapinzani wetu wanacheza kitimu zaidi, hivyo tunajipanga kuhakikisha kila nafasi tunayopata tunaitumia vizuri, alisema kocha huyo raia wa Algeria ambaye ndio kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Hayo ndiyo ambayo siku hii ya leo kamera yetu mwandishi ikaona isipite hivi hivi pasipo kukufahamisha jambo hilo, ya kwamba mtu mzima wa kuitwa Sankara design kama hata kuwepo katika mechi hiyo ambayo Simba Sports Club inakwenda kuumana na timu ya ASEC Mimosa, ambayo haya ni marudiano. Mechi ya kwanza ilipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo walitoka kwa bao 1-1. Lakini mechi inakwenda kurudiwa huko Ivory Coast, ambapo Simba Sports inazitamani kwa hamu zote pointi hizo tatu, kwa sababu ikipata pointi hizo tatu itakuwa imejitengenezea njia rahisi ya yeye ama kama Simba kuweza kwenda katika hatua ya robo fainali. Ukiachana hayo, kocha Abdelhak Benchikha mara baada ya kuweza kupewa taarifa hizo kuhusiana huyo kinara magoli ndani ya ASEC kutokuwepo, akasema hilo halimpi shida na hata angekuwepo pia lisingempa shida ya aina yoyote, kwa sababu ASEC Mimosa wanacheza kitimu na si kwenda kupambana na mchezaji mmoja. Kwa hiyo hayo ni maneno ya ushindi ambayo unaweza kusema hivyo, kama kocha Abdelhak Benchikha akaona aweze kuwatoa hofu mashabiki wa kandanda hasa wale wa Simba Sports kuhusiana kwamba labda wana wasiwasi kwa sababu Sankara yupo basi wana uwezo wa kwenda kufanya vizuri. No, wao wanachotakiwa kuhakikisha ni kujipanga vizuri, kujiandaa vizuri, lakini kwenda kuhakikisha kwamba wanafanya kila linalowezekana kuweza kuzipata pointi tatu za muhimu. Nikukumbushe tu kwamba Simba Sports kufika hatua ya robo finali sio shida zao, yani kitu ambacho wao walishakizoea mnamo unaweza kusema kama misimu minne hivi kama si mitatu walikuwa wakiwa wanafika tu katika hiyo hatua ya robo finali. Lakini malengo yao makubwa ni kuweza kufika katika hatua ya nusu finali, ikiwezekana hatua ya finali kabisa, ili ikiwezekana basi waweze kurudi na kombe pale Msimbazi katika makao yao hayo makuu Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mshabiki wa Simba Sports, jukumu lako ni kuiombea timu yako na kuzidi kuhakikisha kwamba unaipa support ili iweze kufanya vizuri. Kumbuka ikifanya vizuri si Simba tu bali hata taifa la Tanzania tunakuwa tumefanya vizuri, kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa na tunapofanya vizuri wataulizana kwamba hii timu inatoka nchi gani, wataambiwa ni 255, yani Tanzania, ambapo huenda kwa namna moja ama nyingine ikasaidia kuweza kuongeza pato la taifa kwa watu ambao watakuja Kutembelea kwa namna moja ama nyingine, iwe kuona mlima Kilimanjaro ama kuangalia mbuga zetu za wanyama ambazo ndo nzuri kabisa. Mbuga hiyo unaweza kusema oya ni balaa zito zito kabisa. Kwa hiyo Simba Sports lazima wahakikishe kwamba wanapambania pointi hizo tatu za muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipeperusha bendera ya Simba, lakini wanaipeperusha bendera ya Tanzania vilivyo kabisa, yani vilivyo vizuri kabisa. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Nikukumbushe tu kwa sababu unajua ya kwamba unatakiwa kufanya kitu gani, lakini nikukumbushe kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Mimi hadi kufikia hapa bwana, sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.